Nikifanya hivi kidogo hivi napotea. Yaani nakuwa naliambia bana nikifanya hivi naligusa hivi pembe, alafu baba anasema kwamba nataka niende Dar sasa hivi.
Mm.
Nikifumba macho ikishtuka niko Dar.
Okay.
Nikifika pale Dar, damu kama kawaida kwenda na makanisani.
Okay.
Nikifika kanisani nikufanya watu yaani wakiona kabisa nimeingia kanisani kufanya wote kusinzia.
Wana usingizi.
Usingizi yani mara kwa mara.
Okay.
Na kishaingia kanisani watu wanaanza kubanwa haja za mara kwa mara, haja kubwa, haja ndogo, mtu anakwenda chooni kufanya nini, yani mara kwa mara hivi.
Okay.
Mara kwa mara mtu anakurudi, anakwenda chooni, anarudi, anafanya nini, anarudi.
Mm.
Nikawa nafanya hizo kazi, nafanya hizo kazi, nafanya hizo kazi, nafanya hizo kazi, nikaamua kurudi sasa juu kwenye mapepo wenye nguvu.
Okay.
Baada ya kufika kule kwenye mapepo wenye nguvu, maanake nikawa nazuia watu katika swala la maombi.
Okay.
Maanake ikifika kama labda muda mtu huko na sali, unaweza kawa hata huko na sali, mimi naanza namfinya yule mtoto.
Mm. Mm.
Mtoto akianza kulia, wewe unaacha kuwaza masuala ya kusali, unaenda kumwangalia mtoto kafanyaje.
Yeah.
Au unaanza kusali, mimi nadondosha vyombo ndani.
Okay.
Dondosha vyombo tu, wewe unaacha kusali, unaenda kuangalia ni kitu gani kimedondosha vyombo.
Okay.
Au unaweza kawa unasali nikamjaza hasira mume wako au mke wako, kauta labda anakujibu vibaya na kutukana huku unasali, unaacha kusali, unaanza kuwaza vitu vingine.
Mm.
Hata yule ambaye anakwenda anaenda kanisani, akirudi nyumbani mume wake anampiga, anaenda kanisani anarudi mke wake anafanya nini, asikate tamaa, kwa maana
Mm.
msaada wake uko pale. Ukiona hauna vita, unasali hauna vita, jichunguze wewe, hujakamilika katika maombi yako.
Okay.
Shetani huwa amzuru mtu yule ambaye yuko kwake.
Yeah.
Hapana, shetani huwa anamzuru yule ambaye yuko na, yani yule ambao anamharibu kazi zake, ndio huwa anamzuru.
Okay. Mhm.
Baada ya kurudi kule juu nikawa nafanya zile kazi, sasa nikaonekana mimi nina kipawa kikubwa sana.
Kurudi kule juu.
Kurudi na kipawa kikubwa sana, maanake na nguvu na uwezo mkubwa sana.
Okay. Okay.
Nikachukuliwa, nikaanza sasa kufanya kazi za Kigoma.
Mm. Kazi
Za Kigoma. Kwa sababu inaitwa Kibaha.
Kibaha.
Sio Kibaha ya Dar.
Yeah.
Kuna Kibaha na Kibamba.
Okay.
Dar inaitwa ya Dar, Kibaha.
Ya Dar kuna sehemu inaitwa Kibamba, lakini kuna sehemu inaitwa Kibaha ambayo iko mkoa wa Pwani.
Sasa hii ni ya Kigoma kabisa hii.
Okay.
Unapita Bunazi, hapo juu ya Bunazi unasonga kabisa hivyo unaenda wapi? Unasonga kwenda Kigoma. Huko ndio ilipo.
Okay.
Nikawa sasa ninafanya kazi ya kusafirisha damu.
Mm. Damu.
Damu.
Okay.
Nikawa natoa damu Kigoma napeleka Kenya, inaitwa sehemu moja inaitwa Subukia.
Sumu?
Subukia.
Subukia.
Sehemu moja inaitwa Subukia huko na nini huko Kenya huko.
Ehe.
Sehemu moja inaitwa Subukia. Nikawa natoa damu Kibaha napeleka Subukia. Nimefika kule Subukia tunafanya zile kazi, kuna kituo kimoja kikawa kuna sadaka, watu wakuja kutoa pale sadaka, yani wanasema kwamba Bikira Maria ametokezea pale.
Mm. Sijaelewa.
Wanasemaga kuna wenzetu wanamwabudu mama, wanasema ni mtakatifu nani?
Unamwabudu Bikira Maria?
Bikira Maria
Ah, okay. Hizo ni salamu zipo katika dhehebu la Roman. Nafikiri wa Roman pia wanajua hilo.
za Roman. Sawa sawa.
Si ndio? Kwamba Bikira Maria utuombee kwa Mungu, sijui. Yaani hivyo, si ndio?
Zile vinanili. Sasa manake kule maeneo ya Subukia kuna eneo la kuwa kwamba pale alitokezeaga pale.
Eh. Eh?
Kwamba alitokezeaga pale.
Yaani huko hiyo sehemu wanaamini Bikira Maria alitokezaga kule.
Alitokezeaga pale.
Ah, okay. Au ni
Sasa baada ya watu wanavyoamini kama akatokezea pale, sasa manake watu wakawa wanakuja kuabudu pale ile eneo.
Mm. Hilo eneo. Okay.
Sasa baada ya watu kuja kuwa wanaabudu sana na sehemu nyingi sana, wanakuja mikoa mingi mingi sana, tukaamua sisi kutengeneza tawi pale pale iweze kupata wafasi wengi.
Mhm. Mm.
Tukaamua kule juu ya mlima kabisa, yani pale wanaopajua Subukia na sisi tukawa tunajua kule juu ya mlima kuna sehemu moja kuna maji yanatoka kule, kuna maji kama chemchemi ya maji.
Mm.
Maana tukawa sisi tukaweka pale zebu. Mtu anaokuja pale sisi tunaweka sumu kwenye ile maji.
Mm. Okay.
Maana unapoweka ile sumu, sio sumu ya kuua.
Mm.
Hapana, ni sumu ya kumfanya mtu apate affect fulani, asiweze kusali, asiweze kuomba, na akitoka pale aanze kuwaza vitu vingine, labda mtu anawaza mwanamke wakati wa kuomba, mtu anawaza tu mambo ya kazi, pesa, kuliko kumuomba Mungu.
Mm.
Maana ilikuwa tumeweka nini? Kile kinanielewa. Baada ya kuona kwamba kafasi zimekuwa nyingi, wakasema tuhamishe pale.
Damu kwa tunazihamisha tena.
Kwa mkatakiwa muhamishe.
Yaani sio kama kituo tukitoe.
Eh.
Hapana, yaani damu zikiwa zinaongezeka tunazitoa, tunapeleka sehemu inaitwa Karagwe.
Karagwe.
Yaani iko Bukoba.
Haya.
Sawa, sasa baadhi ya damu kuongeza maka zilikuwa zitolewe Subukia zipelekwe Karagwe.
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 Okay.
Maana na kule Karagwe na penye paka pana vituo viwili.
Karagwe Bukoba.
Ni Kagera, si Bukoba na hisi ni Kagera.
Hiyo ni wilaya. Ah, sawa, mkoa wa Kagera kweli.
Ile ni wilaya, mkoa wa Kagera.
Ila Bukoba ni jina kubwa kuliko Kagera.
Ndio.
Okay.
Sasa maana yake pia pale pakawa kuna sehemu mbili. Vituo vyote ni vya sehemu mbili. Kuna kituo kimoja kiko pale, kiko moja inaitwa Murushaka.
Shaka.
Yaani Murushaka bado hujaingia, yaani ni Karagwe hiyo hiyo, lakini panaitwa Murushaka.
Okay.
Kabla hujafika na mjini panaitwa Murushaka. Ndio ikawa kuna kituo cha kwanza. Sasa baada ya kufanya taasisi na manili, akawa ameibuka
Ah.
kiongozi wa ngazi ya nne akasema sasa sisi tunataka tutoe kafara.
Okay.
Tukatoe kafara, kitu kafara zetu sisi tukate hizi.
Ulimi.
Yaani kuwa tunataka koromeo, yaani sio kama koromeo.
Okay.
Yaani ilikuwa ikatwe hii ngozi ya koromeo hii ya juu hii.
Ya juu hii.
Ikishakatwa hii nanili ya koromeo hii, maana sijui naweza nikaiongelea labda kwa sababu kidogo ni nzito na imetokea kwa watu wengi sana Bukoba.
Ongelea. Ongelea. Ongea.
Maana itakuwa ipatwe hii ngozi ya shingo. Hii ya shingo.
Okay.
Sasa tukaamua kwa sababu hatuwezi kupata zile ngozi ya shingo, maana yake tukaamua kuwatuma watu. Kuwatuma watu waende kuwa wanatafuta zile shingo.
Okay.
Atafuta watu wanaonyeshwa pombe.
Za watu.
Unajua ukishakunywa pombe damu huwa inachangamka.
Okay.
Wanakata. Sasa mtu anapokatwa hii inadidimia ndani.
Hiyo ilikuwa ni kimwili.
Ni kimwili sasa.
Kawaida ni ile.
Kawaida sasa watu wanaona kwa sababu tulitumia pesa kuwapa watu.
Okay.
Sababu ile ilikuwa itakiwa uifanye kiroho.
Okay.
Ilikuwa itakiwi.
Sawa.
Itakuwa ifanye kimwili kabisa.
Kimwili kabisa.
Haya wakati watuma watu tunawapa pesa, baada wananywesha watu pombe, wakishakunywa pombe damu inachangamka, wanaenda kukatwa nini?
Hizo hiyo ngozi.
Ngozi. Kisha
Hili linatolewa kabisa au ni ya juu tu?
yaani ni ngozi tu hii hapa, hii ngozi hii hapa tu.
Kwa mtu anabaki na uzima wake.
Mtu anakufa.
Anakufa.
Mtu anakufa, lakini japokuwa mtu anakufa, ile kiti hii koromeo hii inadidimia wapi?
Inarudi ndani.
Ndani. Sasa watu wakawa wamebadilisha ile project yetu ya ngozi, watu wakawa wanasema wanakata watu koromeo.
Okay.
Watu wakajua watu wanakatwa nini?
Koromeo.
Koromeo. Sisi watu wakawa wakati koromeo, bali wakawa wanakatwa hii ngozi hapa. Ilikuwa inahitajika kwa sababu ya kafara, hii ngozi hapa ya juu tu hii.
Ya juu. Kwa okay, nikifanya hivi kuna ngozi fulani inavutika.
Kuna ngozi hapa na nyama kabisa.
Like okay, ndani ndo kuna koromeo.
Nani kuna koromeo?
Sasa wao ina maana walikuwa ili wafanye hiyo kazi ilibidi waue kabisa.
Lazima uwe kabisa.
Ah, okay.
Sasa manake walikuwa wanahisi kwamba wasipokuua labda wanaweza kana kwa sababu kwa katika ulimwengu wa kimwili, sisi tuko kwenye ulimwengu wa kiroho. Manake hata wakitushtaki kwamba ni sisi wasingetupata.
Okay.
Kwa ulimwengu wa nini?
Wa kiroho.
Wa kiroho. Wakawa wanafanya hivyo, japokuwa mimi nilikuwa katika ulimwengu wa kiroho, maana sikuweza kuamini kwamba ni mtu fulani na mtu fulani.
Okay.
Hapana. Katika ulimwengu mwingine wa kiroho. Sasa pia nilikuwa nafanya zile kazi kwa kutaka kwamba nataka mimi, niliibiwa na kupewa katika madhabahu nini?
Yeah.
Ya kichawi. Baada zile kazi kufanyika zikawa ni nyingi sana, baadaye tukatolewa hapo, ikawa tukataka sasa kazi za mikono. Yaani zile mtu kuwa anakata nini? Mikono, yani zile za watu nakuta wanakata albino mikono, kiganja ni nini, yule mwenye M, maki zika mkono mwenye M kama mimi hivi, sio unavyoniona.
Okay. Mkononi.
Mimi na M hii hapa.
Ndio hii.
Yani kama hiyo sasa.
Kwani kuna watu wengine hawana hizi?
Kuna watu wengine hawana hiyo M. Sio kama huku haionekani? Huku haionekani, huku iko M.
Ah.
Maki ziangalie vizuri mikono yako.
Ah, ziko hivi na hivi.
Hiyo hakuna, hiyo sio M hiyo.
Kwa hiyo ni hapa.
M hiyo hapo ambayo kabisa imechongwa hivi.
Kwa hiyo mimi jamaa wangekutana na mimi ningeenda na maji.
Maana wanakupa vile wanakupa mkono, nakata mkono, wanaletea kile kijana cha M.
Hii ilikuwa ina nini? M ya nini? Kwa nini mkono wenye M?
Yaani mkono wenye M, manake ni taasisi ambayo M ilikuwa inasaidia kuongeza, yani ukiwa na ukipata ule mkono wenye M, ukimpatia mtu ambaye anataka utajiri, anapata utajiri kwa haraka sana, kwa sababu ule mkono ni wa baraka sana. Watu ambao wana M baraka zao ni wengi, wamekamata baraka zao, hawajui baraka zao.
Kwa hiyo na mimi nimekamatwa.
Na sijasema kwa sababu sasa hivi sipo kwenye hizo, yani ile taasisi ya kichawi nishakombolewa.
Okay.
Sasa hivi nipo kwa Yesu, siwezi nikamjaji mtu.
Sawa.
Na wala siwezi kumsema mtu bwana wewe ni mchawi umekamatwa. Anayejua ni Mungu mwenyewe. Maana yake eti ingekuwa kweli ningesema wewe umeshakamata, si hii hapo ushahidi huu hapo.
Yeah.
Sasa hivi sina ushahidi kwamba umekamatwa au nini, kwa sababu siko katika madhabahu tena ya kichawi.
Okay.
Sasa maana yake mtu mwenye elimu ni mtu ambaye ana nyota kubwa sana.
Aha.
Ndio, kubwa sana. Yaani mtu mwenye elimu ni mtu ambaye ukimkuta ni maskini, basi ujue kuna mtu anayetumia nyota yake.
Kwa kumbe mimi umaskini wangu, bwana, kama unatumia nyota yangu aisee, moto wa Yesu Kristo kupata sasa hivi hapo popote pale ulipo, na ukunguze hivyo hivyo mpaka urudishe nyota yangu.
Sawa. Na kingine, kuna mtu unaweza ukawa ni maskini lakini nyota yako inang'aa, inatumiwa na watu, ukawa unapata marafiki wenye mapesa sana.
Okay.
Yaani unapata rafiki wenye hela, sio kwamba ni rafiki tu, ni kwa sababu ya nyota yako ndio inawafanya wale wapate pesa. Ndio maana wanakuwa wanakusogelea sana.
Okay.
Na akawa hata wanakuahidi tutakununulia nyumba, gari, lakini zile hazitimii zile ahadi.
Asitibia.
Wanakuambia sisi tutakusomesha fanya, lakini zile ahadi hazitimii kwa sababu wakifanya hivyo wameenda kinyume na sharti za kuzimu.
Okay.
Haruhusiwi kusaidia. Sasa maana yake yule ambaye utakuwa unajijua kwamba una M, unajijua kabisa mimi nina M, una kioti kama cha kwangu hichi hapa. Maana yake ukiwa na M maana yake lazima kuna watu unaweza kukuta yani amekaa hivi afu kashtukia labda kwenye mdole huko anatoka damu.
Okay.
Najua ameumia saa ngapi. Ujue tayari nyota yako ndivyo inavyochukuliwa.
Okay.
Au muda mwingine kwa umemaliza na kila shangaa baada kama siku mbili tatu unaanza kuota vitu vyeupe, unaanza kusingizia eti ni fungus.
Okay.
Sio fungus. Bali kuna nguvu za giza zinafanyaje? Zinaendelea juu yako.
Zinakuwa zinaota wapi?
Yaani humo vitu vyeupe humo.
Humu.
Vitu vyeupe.
Zinakuwa vinaota.
Vitu vyeupe ni kuonyesha mtu wasema kwamba mtu kafua, mtu mwingine anasingizia kwamba eti mtu kafua, sio kafanya nini ndio maana umetoka vile vitu.
Okay.
Hapana, sio kweli. Au mtu yule anaanza kuumwa macho, afa anza kutoka kama vile matongotongo fulani anakuwa meupe, alafu macho yanaziba hivi, macho yanakuwa mpaka yafanye hivi ndio yanaachilia.
Okay.
Watu wanasema ni ugonjwa, ule sio ugonjwa, bali ujue macho yako yamechukuliwa tayari.
Okay.
Maana kuna mtu anayetumia macho yako. Mwingine bado ana macho mabovu anaamua kubadilisha. Unajua macho yanabadilishwa katika ulimwengu wa kiroho. Kila kitu kinabadilishwa katika ulimwengu wa kiroho, kuanzia nyota, utajiri na nini, katika ulimwengu wa kiroho vitu vinabadilika na vinabadilishwa kabisa.
Wa kiroho.
Maana mimi nikawa ni mtu ambaye sasa ninaogopeka.
Na ulikuwa unaendelea pale kuzungumza vitu mlikuwa mnavihitaji, kiganja na nini?
Maanake sio hivyo, maanake ndio naendelea pale kwamba nikawa ni mtu ambaye naogopeka sana kwa kupitia vile vitu.
Okay.
Kutumia kiganja, kutumia ile ngozi hapa, mtu anasema ni koromeo, ilikuwa sio koromeo. Hapana, ilikuwa sio koromeo. Bali ilikuwa ni inachukuliwa hii ngozi afu hii koromeo inarudi wapi?
Ndani.
Ndani. Maana ilikuwa ile sio koromeo. Sasa watu wakawa wanajaji sana kule Bukoba kwamba koromeo, watu wanakata watu koromeo, watu wanaua watu koromeo, watu wanafanya nini, lakini zile ilikuwa sio koromeo. Watu wale ni ile ni ngozi ambayo ilikuwa inachukuliwa.
Okay.
Tukazidi kabisa kuwa tunafanya hivyo. Maanake mimi zile damu zikawa ni nyingi sana, maanake zikanipatia nguvu nyingi sana. Nikaamua kufungua tena tawi hapa hapo Karagwe, nikafungua yani Kagera hiyo hiyo, nikafungua tawi lingine sehemu moja inaitwa Mtukula.
Mtukula.
Mtukula pale.
Okay.
Fungua tawi, tukawa tunafanya kazi. Mwisho wa siku pale pakawa kama vile hapa kidogo kidogo, kwa sababu wingi wa damu ikawa ni mchache, maana ajali pale hakuna sehemu ya kutengeneza mirija ya ajali.
Okay.
Mbali ni mpakani, maana watu wakuja kwa ustaarabu sana, magari nini. Tukawa tumerudi sehemu moja inaitwa Nyangoye, iko Bukoba mjini, unaingia Bukoba mjini hivi.
Okay.
Pale ni kona kubwa sana pale. Maana pale ndipo palikoga mirija ya uchawi wa mkoa wote wa Mwanza iko pale.
Okay.
Na pale maana ajali isipotokea pale ya kwani mwaka kuisha bila kutokea ajali pale, basi ile miji wao wameitoa sasa hivi.
Okay.
Maana pale kila mwaka lazima tuelewe kafara ile miji ipate damu. Kila mwisho wa mwaka lazima ile damu ipate, mwisho wa mwaka na katikati ya mwaka lazima ajali pale zitokee.
Okay.
Sasa ukiona ndugu yako kapatia ajali pale na akafa, ni vyema wewe unaonisikiza sasa hivi fanya njia ya kumtafuta Yesu na ndani ya maombi mtu anarudi.
Okay.
Unajua mtu kabla hajazikwa ukifanya maombi mtu anafufuka.
Kabla mwili haujazikwa.
Hujazikwa akifanya maombi, kwa sababu hata akifufuka kashazikwa, sasa tafia huko huko, kwa sababu nani ataona?
Yeah. Ya mwili haupo.
Maana atarudi kule kule. Lakini kile kinachoibiwa sio mwili. Kinachoibiwa ni nafsi.
Yeah.
Sasa akifanyiwa maombi kabla hajazikwa, ile nafsi huwa inarudi kwenye mwili wake.
Yeah.
Kisharudi ile nafsi kwenye mwili wake, ndipo nakuta mtu ameinuka, ameanza tena kusemea, tu anasema sijui nini, wachungaji ni waongo, wanafufua watu. Na kwa sio kweli, sio kwamba wanafufua kwamba ni waongo, wana imani ndani yao. Manake ni vitu na vikubwa ambavyo vinakwenda kwa imani. Nikwambia imani ni kuamini kitu ambacho hakionekani na kuamini kitu ambacho hakito. Yaani utarajii kwamba kitakuja, lakini unaamini kwamba kitakuja kesho.
Okay.
Ni kama leo mimi ninaamini kwamba ni usiku lazima nile, lakini sina hela mfukoni.
Okay.
Umeona? Nina imani. Na mimi nikisema kwamba sasa hivi kuna watu wanaweza kuhisi kwamba mbona umekaa kuzimu na rafu hauna pesa, huna maisha yote. Mimi hata sasa hivi nikitaka kuwa tajiri nakuwa tajiri.
Okay.
Namiliki magari, namiliki majumba. Lakini je, najua hasara ya zile mali. Kwa nini niteseke? Wakati tayari Mungu kashanikomboa.
Okay.
Na sio kama njia sizijui. Nazijua na ninajua mpaka na milango ilipo ya kutaka utajiri, naelewa. Na najua mpaka hapa da nani yuko chini yake, kwa sababu kama ukiangalia kama hii kanisa la pale nile posta pale ile Freemason hapo da, lile lina ghorofa mbili kwa chini.
Yeah. Okay.
Ina ghorofa kabisa mbili pale chini. Lakini ukiwa kwa ajili uweze kusema kwamba ile ni ghorofa moja. Au uwezi kujua hata kama ni ghorofa pale, kwa sababu kajumba kako kadogo.
Yeah.
Sijui wewe ni mwenyeji sana mwa da.
Nilipita.
Ushakuliona?
Siko posta eh.
Ushakaliona lile liko pale posta?
Nishapita ile barabara, mlango hapo naona, bila mimi nilipita tu.
Ulipita ushakaliona?
Nishaliona lipo yani.
Unaweza kuamini kwamba pale kuna ghorofa mbili?
Inawezekana sababu si watu tu wanaweza kamua wajenge hivyo.
Yaani kule chini kuna ghorofa mbili, ambapo ghorofa ya kwanza pale ndio sehemu tunafanyaga ibada kila Ijumaa saa 7 usiku.
Okay.
Kwa tunafanyia ibada pale. Na Alhamisi saa 7 usiku tunafanyia ibada pale. Lakini ukishuka kule chini ni sehemu ya mateso na kutolea kafara.
Okay.
Kwa sababu ghorofa ya chini kabisa kule ndio unakuta kuna makafara kule. Watu wamekuja kuleta kafara zao. Watu wamekuja kuleta zile kafara za mwaka, kafara, kwa sababu kuna kafara za mwaka ambazo ni kafara za mzaliwa wa kwanza.
Okay.
Yaani kama wewe ni mzaliwa wa kwanza na uko salama, basi wazazi wako hawana zile mila za kichawi.
Okay.
Lakini ukiona wewe mzaliwa wa kwanza hauna pesa, akili vizuri hauna nini, unachokifanya kieleweki, jichunguze sana, jua kuna mtu tayari kashachukua kitu chako. Mara nyingi mzaliwa wa kwanza ndio kabeba hatima ya maisha ya familia.
Okay.
Ndio kabeba hatima ya maisha ya familia. Ni kama tunafanya hivyo kazi, tuko pale nili za kafara, naenda kuchukua damu pale na nile Nyangoye, narudi da, natoka pale nafanya kazi, narudi Shinyanga, moja naitwa pale Mwadui, narudi pale hivi, natoka pale hivi, naenda sehemu inaitwa Tabora. Tabora kuna sehemu inaitwa kwa pale Tabora kuna sehemu inaitwa Isevia.
Isevia Tabora hiyo.
Isevia Tabora.
Yeah.
Nilikuwa tunaweka vitu vyetu vya kazi. Unajua nimetembea dunia nzima, najua sehemu nyingi sana.
Okay.
Maana nikawa natoka pale, tunatoka pale narudi tena South Africa. Nafanya kazi sana, manake nikawa nabadilika sasa. Sasa ikafika hatua nikawa mimi ni mtu ambaye ni wa kuagiza sasa.
Kwa kuagiza.
Kwa hiyo watu basi kafanya kitu kadhaa, kafanya kitu kadhaa. Na kumbuka kipindi naagiza kuna kazi tuliituma kwa ajili ya kwenda kusababisha ajali.
Okay. Okay.
Ile ajali ilikuwa ni ya watu wanatoka Mwanza wanakuja Shinyanga. Tulipata kuidumbukiza ile gari katika mtaro, kudumbukiza katika daraja. Watu walipata kufa wengi sana. Lakini yule mtu ambaye tunamtarget tuweze kumuua alitoka bila hata mchubuko.
Okay.
Nikawa nawaza kwa nini huyu mtu alitoka bila mchubuko? Wakaanza kunidanganya kwamba yule mtu alikuwa ni mwenzetu, manake alikuwa amekosea, sasa ameshatubu, tukaamua tusimuue. Kumbe hapana, yule ni mtu mtakatifu, alikuwa anasali na Mungu, maana kafanyaje?
Kamlinda.
Kamkomboa. Maana kipindi ajali imetokea, yeye alisema Yesu nisaidie.
Okay.
Kweli Mungu akafanyaje? Lakini laiti kumbe angesema kwamba Yesu tusaidie, maana angekomboa na ile gari nzima.
Okay.
Sema yeye alisema Yesu tusaidie, yeye mwenyewe, nafsi yake.
Nisaidie yeye mwenyewe, nafsi yake.
Maana ndio akawa ametoka yeye yuko mzima na ajali ikawa iko hivyo. Maana mimi nikawa japokuwa ni fail, lakini nikapata kwenda mpaka ngazi ya 4.
Okay.
Ngazi ya 4 ambayo sasa hiyo ilikuwa ni ngazi, mimi kazi yangu mimi ilikuwa ni kusafisha tu damu.
Kusafirisha.
Damu tu.
Okay.
Yaani nikawa natoa tu damu Nigeria napeleka Uganda.
Okay.
Natoa Uganda napeleka Nigeria, natoa Nigeria napeleka Bukoba, natoa Bukoba napeleka Kigoma, natoa Kigoma napeleka South Africa, natoa South Africa Ikawa tumeendaga Italia.
Eh. Italy.
Tumefika kule ikawa tutakiwa tuweze kutoa kafara.
Kafara.
Tutoe kafara.
Okay.
Ile kafara ulikuwa unapitishwa kwenye tanuru yenye moto. Maana hapo unafanywa kuwa imara kwa sababu unaenda kuingia ngazi ya tano huku uende kuwa mpiga Kristo.
Okay.
Unapitishwa kwenye tanuru. Ile tanuru inakuwa lina moto mwingi sana.
Okay.
Unapoingia kwenye ile tanuru ya moto unakuwa unasikia watu wakiwa wanapiga kelele.
Watu gani?
Yaani kama vile mtu anapiga kelele kama ni msaada, naomba msaada. Yaani kama wale ni watu wale. Yaani ile tanuru ni kama vile ni jela ya watu ambao wana makosa.
Okay.
Sasa kwenye ile tanuru wakawa watu wanasikia watu wanapiga kelele kubwa sana pale, tusaidie, tusaidie, msaada, na kufanya kelele nyingi sana mpaka nafanya mpaka masikio mtu unaumia hadi masikio.
Okay.
Ukipita kwenye ule moto ukisonga ukisonga mbele, unafika sehemu unakuta kuna bwawa kabisa la nanili la usaa.
Okay.
Yaani usaa kabisa, unajua ule usaa sasa.
Okay.
Yaani unaona kabisa mtu anachukua ule usaa na kunywa. Kwa sababu hakuna maji kule.
Okay.
Yaani anachukua ule usaa ndio kama vile maji.
Okay.
Lakini ule usaa unakuwa umechemka. Yaani umechemka, yaani kiasi kwamba ukiingia yani unahisi kama vile moto. Lakini kama mimi nilikuwa nimepakwa dawa, maana nilikuwa nikipita pale siungui wala siumii.
Okay.
Lakini hawa wanakuwa wanaungua, wanachemka mpaka nini wakiachama hivi. Unaona kabisa yani moto unatokea kinywa kinywa huko.
Okay.
Moto unatokea kabisa kwenye kinywa. Sijajua, lakini ule moto nilivyouona sio ule wa watu ambao wataunguzwa watu wa milele.
Ule ni wa jamaa tu wa kuzimu.
Nahisi ule ni wa jamaa tu wa kuzimu, kwa sababu ule ni waruhusu kwa ajili ya watu ambao wamemwasi.
Okay.
Sio ule. Mimi siwezi kufika kuzimu ile ya moto wa Mungu aliyoweka kwa ajili ya watu watenda dhambi.
Okay.
Maana sijui unafananaje.
Yeah.
Sijawahi kuona. Sasa baada ya kuna nili kuchukuliwa, nikapita mle kwenye nili, watu wanapiga kelele, wanasema, wanapiga kelele, wanahangaika. Tukapita kwenye ule moto, tukafika sehemu tukakuta ni msitu. Hata tupita kwenye moto kama vile nyumba, ikiwa tukazia mbele ni msitu.
Okay.
Kwenye ule msitu tukakuta kuna nyoka mkubwa sana yule ambaye alitangulia kipindi kitu ndo napelekwa sasa kuzimu kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Mwenye taa nyekundu zile mbili zile.
Mbili. Yeah.
Zile taa kali na mikia miwili.
Miwili, yeah.
Maana yule kama tumemkuta yule nyoka tukapanda kama vile usafiri sasa.
Mko na nani? Au uko mwenyewe?
Niko na kundi langu yani.
Okay, sawa.
Yaani nilikuwa mimi na kundi langu la watu kama 100 na pointi, alafu na mtumishi mmoja. Sasa mimi sijui nimuiteje. Hapo nashindwa kuelewa nimuiteje kwa sababu sielewi nimuite mtumishi wa Lucifer, mtumishi wa Mungu. Hapo ndio nashindwa mpaka nimuiteje nani.
Mwite tu mchawi ambaye anapitia utumishi duniani.
Ndio. Sema yake ni mchawi lakini yeye anaonekana duniani ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Manake amevaa ule utumishi wa Mungu lakini sio mtumishi wa Mungu, kwa maana yupo kama wakala wa kishetani. Ni mkubwa sana, na hapo watu wengi wanamkubali sana, wanaenda kwake, wanafanya nini? Na anatoa makafa yake huwa anatoa sana mara nyingi sana. Kuna mkoa mwingine ashakatoa kafara, siwezi kusema ni mkoa gani kwa sababu naweza kana sasa mtu kuja kufanyaje? Kumfahamu. Kwa tumepita kwa ule mtu akapeleka kwenye msitu kwa pale yule nyoka, tukafika mbele.
Okay.
Tukasonga. Sasa yule kiongozi wetu wa ngazi ya 5 akawa ametuambia kwamba leo naenda kuonesha watu wanaomwamini ambao ndio wanamwamini wapi?
Yeah. Yeah.
Kuzimu.
Watu ambao?
Yaani watu ambao wanamwamini wale wa duniani, wanasema watu wanamwamini Bwana Yesu kwamba ni Mungu na Mwokozi wa maisha yao. Sasa akasema ngoja ni kuonesha kwamba yule mtu ambaye anamwamini tumemfunga wapi? Huku.
Ambaye ni yupi sasa?
Yaani Yesu yani kafungwa wapi? Kule kuzimu. Tukachukua kwa tukaenda kule, tukawa tunapita sehemu tukakutana ni sehemu ambayo kuna vijumba vidogo vidogo. Yaani vile vijumba ni kama vile vimshonge fulani vidogo. Unavipita vile vinyumba, unafika sehemu ukuta kuna mashimo ya damu. Yaani kwa imepanga pangana hivi mashimo ya damu mengi mengi sana yale. Kila ukipita tu pale yale mashimo yanaibuka yanakuwa kama mtu. Yaani ile shimo lile la damu lile linasimama, atokea za mtu mle kwenye ile shimo. Ile shimo inapotea. Inatokeza mtu, shimo ile inapotea. Watu wanaanza kuungana na sisi sasa.
Okay.
Wanaungana na sisi. Tukaenda tukafika sehemu ambao tukaanza kuona mtu alikuwa ni mrefu, alafu alikuwa ni mweupe, alafu ni mnene. Nikimwangalia kama si nene wa, yani fikiria ni kama nene, si nene na nini.
Eti tuseme ni mnene sana. Lakini sogelea anazidi kuwa mwembamba.
Mnene yani. Huyo mtu.
Sogelea kuwa mwembamba. Baada ya kutusogelea tena akawa mdogo kabisa wa size kabisa.
Okay.
Mdogo.
Okay.
Akawa kabla anaungana na sisi. Hapo nikiona kama miaka kama tuseme nishakuwa mkubwa hapo.
Okay.
Mtu anaweza kusema labda bado niko mdogo vile vile, hapana.
Ushakuwa.
Nishakuwa mkubwa kama miaka 15 sasa.
Okay.
Miaka kama miaka 15. Kwa sababu nilitoka nikiwa na miaka 4. Mpaka kweli nimekaa karibia miaka 17 niko kule kuzimu.
Okay, okay.
Karibia miaka 17 niko kule kuzimu. Mpaka kama miaka kama 15 hivi, tuseme miaka 16.
Yeah.
Kwa sababu ile ngazi yani nilikaa ndani ya mwaka mmoja sijamalizia vizuri ndo nikawa nimepata ukombozi wangu.
Okay, sawa.
Kabla 16.
Okay.
Tukapita tukakuta sehemu ambapo kuna matone matone ya damu. Yaani matone matone ya damu yakawa yanatuongoza, yani kama vile ni ramani ya njia kwenda kule ambapo Yesu kafungiwa sasa.
Mnaambiwa ni Yesu.
Yesu kafungiwa kule.
Okay.
Sisi tunaamini kwamba wale ambao wako duniani si ni waasi. Sasa ni waasi maana watuoneshe ni macho kwamba ni waasi sawa.
Okay.
Je, tulifanya yani alikuwa kuwaje mpaka akawa waasi watu wakaanza kumwamini? Sasa maana wanatupa kwa vitendo sasa.
Okay.
Sasa kwa tunaenda matone matone yanatuongoza, matone matone yanatuongoza ile matone matone ya damu, tukafika sehemu kwenye ule msitu. Ule msitu tukakuta kuna watu wamekuja kutafuta utajiri pale. Yaani ule ni msitu wa utajiri. Yaani kuna matone matone ya damu na pia kuna yaani matone matone ya damu, lakini pia kuna vijumba vidogo vidogo kama vitatu. Vijumba vidogo vidogo vitatu. Hivi vijumba vitatu vile, kuna ukipita kwenye kijumba kimoja, maana unataka wewe utajiri.
Okay.
Ukipita kwenye kijumba kingine maana wewe unataka nguvu za uchungaji. Ukipita kwenye kijumba kingine maana unaenda kule kwa nani? Kwa Yesu. Tukawa tumekaa pale. Wakaja wa vijana kama 6 hivi. Ndani ya wale vijana wakawa wametokea mkoa tofauti tofauti.
Okay.
Lakini wakawa wanataka nini? Utajiri. Nikaanza kuambiwaje kwamba Mungu, yani Lucifer anamuita Mungu kule.
Okay.
Yani Mungu ndo anatoa utajiri. Unaona mpaka hao wakuja kutafuta utajiri. Kwa hiyo mmoja akaja pale akaambiwa toe kafara ya mbuzi. Kumbe ile kafara ilikuwa ni ya mama yake.
Okay.
Mwingine akafika pale, mwingine akafika pale akatakiwa kwamba atoe kafara ya mtoto wake.
Ya mtoto wake.
Ya mtoto alikuwa atoe kafara ya mtoto. Yeye mwenyewe hakuelewa kwamba ni kafara ya mtoto kweli.
Okay.
Maana yeye hakuwa haelewi. Akamkuja na rafiki yake. Akamkuja na rafiki yake. Sasa akawa ametoa kweli kafara ile ya yule mtoto.
Okay.
Akatoa ile kafara mara ya yule mtoto, kamaliza kutoa ile kafara ya mtoto, akawa ametoka. Wale watu wote wakatoa kafara wakapewa
Dola.
dollars, pesa.
Okay.
Lakini yule alikuwa amepewa ile pesa ya mtoto alipewa utajiri wa madonda. Kama yule mtu kama alikuwa sio nchi ya Kenya, ni Mtanzania, basi yule mtu ambaye alitoa kafara ya mtoto wake, kama sikosei, kwa sababu nilikuwa katika ulimwengu mwingine, maana sikujua ni Mtanzania au ni Mkenya.
Okay.
Lakini kama ni Mtanzania basi anitafute.
Okay.
Anitafute. Maana kuna vitu ambavyo atakuwa aweze kufanya.
Okay.
Na naamini na kama ule utajiri unaendelea, na pia alikuwa amepewa kidonda kwenye sehemu za mgongo. Kama pewa kidonda sehemu za mgongo.
Okay.
Na kidonda ule usaha ukiongezeka, maana utajiri wake ulikuwa ni wa madonda.
Okay.
Kwamba ule usaha ukiongezeka na utajiri ufanyeje?
Uongezeke.
Una utajiri uongezeke. Lakini ule usaha ukififia na utajiri unafifia. Na alitoa kafara ya mtoto, na alikuwa na mtoto na alikuwa na mke.
Okay.
Alikuwa na mtoto, alikuwa na mke. Na zebi yake yeye alikuwa ni sio maana ili niende vizuri, zebi yake yeye alikuwa ni Muislamu.
Okay.
Alikuwa ni Muislamu. Na hata kama akiwa ni Mkenya, akiweza kuona hii video, ni vyema aweze kunitafuta. Kwa maana mtoto wake akufa kiukweli. Akufa kiukweli, bali yule mtoto ni kimazingira tu alitengenezewa, na pia lakini akisimama katika maombi mtoto wake anaweza karudi. Sasa anaweza kurudi yeye.
Anaweza karudi. Kwa hiyo yuko wapi?
Yupo maana yupo katika kile kinanili cha pale nanili cha pale Keko. Sasa kwa sababu nimekombolewa katika ulimwengu huu wa nyama, sina ule ulimwengu ule wa kiroho, siwezi kujua ule mlango pa kuingilia, pa kuchukua wale watu unaingilia wapi.
Okay.
Lakini najua kwamba yuko pale Keko Madawa ile mtoto.
Na kule walizika mwili hawajazika?
Kule walizika mwili.
Anarudi vipi sasa na mwili ulizika?
Anaweza kurudi kwa sababu mimi siwalizika mwili. Lakini si nimerudi. Maana yake jinsi Mungu anavyo Nataka mtu aweze kurejea kwa njia yoyote, kwa kila kitu Mungu anamrudisha tu mtu.
Okay.
Mungu anamrejesha tu yule mtu.
Sawa.
Sasa kima akiweza kunitambua, aweze kuniona. Baada ya kupita pale tukamaliza ile kafara, tukaingia kwenye ile nanili la kafara, tukatoka mle, tukaingia kwenye ule kwa yule mmoja kwa tumeongozana ambao ni mchawi lakini ana sura ya nini? Ya utumishi. Kwa ajili ya kupata ule utajiri mle.
Okay. Okay.
Sasa yule akawa anatakiwa alale na nanili na mbwa mle.
Okay.
Kwa ajili ya kupata utajiri, yani afanye mapenzi na mbwa.
Okay.
Akawa yule kweli alivyoingia mle ndani, sisi tukatoka kwa pale nje tukawa tunafanya zile kafara zingine zingine, matambiko madogo madogo kwenye zile matone ya damu na vile vijumba. Yule akafanya mapenzi na mbwa akatoka mle. Baada ya kutoka anaoshwa na kitambaa.
Mhm.
Kitambaa. Kile kitambaa cheupe kinaoshwa na nili kwenye sehemu zake za siri, kinaenda kuwekwa kwenye madhabahu.
Okay.
Maana anakuwa ametoa kafara ya kizazi vizazi vyake.
Okay.
Sasa manake pia hata wanaume wanachunga sana wanapoenda kufanya watu wanafanya ile tendo na mtu atumia kitambaa na anaondoka nacho, jua anaenda kukifanya nini. Kuna wengine vina maagano vile vitambaa.
Okay.
Unakuta vina maagano makubwa sana. Usikubali kila mtu aweze kutumia kitambaa afu mtu anaondoka nacho. Sio vizuri. Na maana mtu kama unaona kama una tabia hizo wako unafanyaga hivyo uache, kwa maana unaweza kukuta tabia nyota yako ikafifia, ule uume ukawa ni mtu akiamua kufanya chochote tu anafanya kupitia zile
Sehemu zako za okay, yani mmeshiriki alafu mtu akitambaa kile
sehemu zako za siri. Akasafisha kitambaa kile afa akaondoka nacho.
akajikuta mwema sana, anakujali.
Anakujali, anakupangusa, unasema anakwambia unaweza kusema ni upendo, lakini kumbe mtu nakuta mwingine ana taratibu zake pa.
Ehe, anakuweka sawa. Unaona ni upendo huo.
Okay, sasa baada ya kuwa amepewa kile kitambaa kwa kile madhabahu, tuka sasa tumepita kwenye ule mlango kwenda kumtafuta Yesu alipo.
Mhm.
Yaani Yesu alipofungiwa, ambapo wanasema kwamba wale waasi wanamfuata nani?
Mhm. Mm.
Yesu.
Mhm.
Tukapita kwenye kale kajumba. Kale kajumba ni kadogo. Yaani ukaona kwa nje unaweza kusema ni mtu lazima ingie. Kwanza kwenye ule mlango mpaka uingie ni umeinama kabisa hivi kuja kuingia mle ndani.
Ehe.
Lakini ukishaingia mle ndani umeinama, ukishainua hivi kichwa hivi, bonge la nyumba kubwa.
Mm. Ni kubwa.
Kubwa hatari sana. Na humo kuna watu wengi wanyama, unakuta mtu ana mkono mmoja, ana miguu sita, ana mikono minne.
Mhm.
Yaani maana ni majini wanakutisha sana. Na majini, sifa ya jini ni mrefu.
Mm. Mhm.
Mrefu sana.
Mm.
Wakati unapita mtu anapita, yani unapita unakuta watu wanalia humu, wanapigwa, ni kipigo, yani tuseme nini? Yaani sehemu ya mateso kule.
Okay.
Ni sehemu ya mateso.
Mm.
Watu wanapiga, yani kule ni yani huwezi kusikia kelele ya kupiga story.
Hamna maongezi.
Yaani ukiwa unasikia kelele za vilio tu.
Okay.
Yaani kelele za vilio, unasikia watu wanalia, yani kelele za vilio. Maana mtu ukuta anateseka, anafanya nini?
Mm.
Na kule anaweza kupata, yani hawezi hata akiwezi kuingia ile ya kusema Yesu nisaidie.
Hamna.
Anakuwa kuteka na akili kabisa, yani huwezi kusema Yesu.
Okay.
Watu wakati wanapita humo unasikia makelele nini, mtu yani mpaka unapita mtu anakushika anaomba maji ya kunywa.
Mm.
Lakini una sharti uliopewa uruhusiwi kuongea naye.
Mm.
Yaani hata kumwambia pole uruhusiwi.
Okay.
Yaani wewe mtu akikushika unamsukuma anatika huko unaendelea kufanyaje? Kama ni ubaya ni ubaya kabisa kweli. Tunapita tunasonga, tukafika sasa tukakuta kuna kijumba kimezungushiwa na nondo, kile moto, nondo zinawaka moto.
Mhm.
Nondo zinawaka moto. Sisi tumepaka dawa fulani kuweza kuishika hivi, nondo unaweza kuishika.
Mm.
Lakini kwa yule ambaye yumo mle ndani anaumia sana.
Mm.
Yule jini ambaye tulikuwa tuko naye akaenda akafika sehemu, kuna sehemu anaenda anashika hivi, anainama, anapapasa papasa hivi kwa nyuma, ule moto unaziba ule.
Mm. Okay.
Ule moto unaziba ule.
Mm.
Yaani corporate, yani tuseme jinsi ambavyo wanaonyesha kwamba Yesu kwenye movie.
Mm.
Kwa movie nilikuwa naangalia wanasema ni Yesu, lakini ile haiko kama ile. Sema tu yeye ana manywele vile vile kama kwenye movie, lakini haiko kama yule.
Okay. Kwenye movies yule si ni mwanadamu mwigizaji tu.
Haiko kama
Mzungu fulani.
okay.
Eh,
Sawa, yule haiko kama vile sasa kule kwenye movie. Yaani yuko ni tofauti. Sema tu yeye ana nywele, pia ana kanzu kama jinsi tunavyoona kwenye movie.
yupi? Yupi?
Lakini sasa sura sio kama ile ya kwenye movie unaiona ile kwenye movie.
Unamzungumzia yupi?
Kuna movie fulani hivi nimeangalia ya Yesu sijui.
Ah, yani mimi nazungumzia wa huko, unamtolea mfano wa huko pia.
Wa kule yani kule kuzimu.
Ah, okay.
Yule wa kule kuzimu ana nywele, kavaa kanzu vile vile, lakini kanzu limeshachakaa kwa sababu ya yani ya ule moto, yani inaonyesha kama vile matobo fulani hivi ya kuungua na moto. Umeona? Na yeye sura yake imeshaungua, yani imefinyafinya kwa sababu ya nini?
Kwa mm.
Ya moto. Lakini pia akawa ananiambia kabisa kwamba mimi ndo yule ambaye ananiabudu kule wapi?
Mm.
Kule kuzimu. Alafu mpaka yani yule Yesu sasa, yule wa shetani, Yesu wa shetani.
Nani anasema hivyo? Okay.
Akawa kabisa anatoa Mikono kabisa nyosha hivi mikono kabisa, nyosha kabisa alama za misumari zile.
Okay.
Zinaonekana kabisa alama za misumari, anakaa anafunua kabisa, anaonyesha kabisa mpaka alama ya tumboni, ile alama ya nilia kutobolewa na mkuki kabisa inaonekana. Yaani zile alama za mijeledi kabisa huku mgongoni zinaonekana kitu kama vile jinsi ambavyo kwenye Biblia inaeleza kwamba Yesu alikuwa anafanyaje?
Okay.
Anapigwa. Na akana anatembea maneno mengi mpaka afika tu ananiambia kwamba laiti ningepata nafasi ukinisaidia, nikipata nafasi ukanisaidia nikatoka hapa, nitaenda kueleza dunia nzima kwamba mimi sio Mungu. Mungu ni huyu ambaye yuko huko ambaye ndio Yusuf. Kwa sababu napitia mateso makali sana. Nikaamua kumuuliza swali, unapitia mateso? Unapitia mateso kwa sababu ya nini na kwa sababu gani mpaka unapitia mateso mpaka watu wanafikia hatua wanakuamini kwamba wewe ni Mungu?
Okay.
Akajibu kwamba yeye